Wayatarattabu ala in'iqadi alhawala sahiha, na inakubalika kusihi ile hawala iliyokuwa sahihi, hasba ma dhukira intihalu alhaqi min dhimati almuhili ila dhimati almuhali alayhi, inakuwa imesihi kwamba imekubali, imefunga mkataba huo ile hawala sahihi kwa mujibu wa vile ambavyo imetajwa kuhama haki ile kwenye dhima ya yule ambaye anadaiwa kwenda kwa yule kwenye dhima yule ambaye anahamishiwa deni hilo, iwe imekubalika. Hayo masharti yawe yamesihi katika pande hizo, huo mkataba uwe katika mazingira kama hayo. Anasema min suwari almuasira lilhawala, na zile aina za kisasa za hawala, aina za kisasa ambazo sasa tunatumia sana katika zama za leo. Wa min suwari almuasira lilhawala, na aina za kisasa za hawala, aina za kisasa za hawala. Ya kwanza anasema alhawalatu almasrafia, hawala ya kibenki, almasrafia, masrif benki, Alhawalatu almasrafia, iko hawala ya kibenki. Wa hiya nayo wasilatu lisadadi mabaligh naqdiya, ni njia ya kuweza kulipa kiwango cha fedha maalum, muqabili tasdidi muqabiliha fi jihati ukhra, kwa sambamba na kulipa kile ambacho kimedaiwa kwenda katika upande mwingine. Kwa hiyo unajua leo nachukua deni, dhamana ya deni. Kwa hivyo namna ya kukurejeshea ile gharama, anatumia muhamisho wa fedha kupitia benki, anachomoa kule kwake, alafu anatoa na kukupa wewe. Lengo na madhumuni kulipa deni. Anasema an yakuma shakhsun bidaf'i mablagh naqdi, ni mtu kusimama kwa ajili ya kulipa mablagh, kiwango cha fedha, ila banki min albunuki, kwenye benki, katika mabenki. Taliban minhu sadada qimati hadha almablagh, anakusudia kwa kutuma hizo fedha, hiyo fedha kulipa kima maalum cha kiwango hichi kwa mtu mwingine, fi baladin akhar, kwenda katika nchi nyingine. Nadhira umulatin yatakadaha albank, lakini nadhira umula, umula ni fedha, lakini sasa wakati mwingine mtu yuko Uingereza anamletea mtu wa Tanzania, pengine anatumia pounti ya Uingereza kuileta huku Tanzania. Kwa hivyo akileta pounti ya Uingereza kuleta Tanzania, basi ina maana kama ni pounti 20, inaangaliwa fedha ambayo huyu anadai ni kiasi gani ya Tanzania, kwa inatumwa pounti ambayo inalingana na ile gharama na thamani ya ile pesa ya Tanzania, ili yule muhusika afanye nini? Apewe. Ndo nadhira umula, ifanane na ile fedha ambayo benki ile itaweza kufanya nini? Kulipa, kumpa yule muhusika. Kwa hiyo ni aina ya mwanzo ambayo inatumika katika masala ya kuhamisha deni kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yule kuwa anatuma fedha, pengine ile ni pound, lakini inakuja Tanzania. Na Tanzania sasa kiasi gani ambacho bwana alio Tanzania anadai, pengine labda milioni 1, inatuma pound ambayo inalingana na milioni 1, ikija huku ikiletwa huku ikichenjiwa inakuwa sasa milioni 1. Kwa hiyo itumwe katika mazingira hayo inayofanana na ile umula ya mji husika, ili asipunguziwe wala kuzidi, iwe kiwango kile kile. Alhawala almasrafia wa hiya wasilatun, ni njia lisadadi mabaligh naqdia, kiwango cha fedha, mukabila tasdidi mukabiliha, ambacho ni sambamba na kulipa mkabala wa hilo deni, fi jihatin ukhra, kwenda katika upande mwingine au katika taasisi nyingine. Wasuratuha, na aina yake ya hiyo namna ya kulipa, an yakuma shakhsun, asimame binadamu, bidafi mablaghi naqdi, kulipa kiwango cha fedha, ila banki, kwenda kwenye benki, minalbunuk, katika benki, taliban minhu, akikusudia kwa hicho anachokitoa, sadada qimati hadha almablaghi, kulipa kiwango hichi cha kima cha haya cha kiwango hichi cha fedha, li shakhsin akhara, Kumpa mtu mwingine fi baladin akhar, ambaye yuko katika mji mwingine, nadhira umula, mfano wa fedha ile ambayo ni mfano wake, ambao unafanana. Yani akisema nadhira, manake kama tulivyosema kwamba inawezekana akatuma pound, lakini kama alikuwa nchi nyingine anatumia fedha nyingine ifanane na ile gharama ya fedha ile ya kule. Yatakadaha albank, hiyo italipwa kupitia benki, benki itakayolipa. Kwa hiyo inakuwa ni katika mazingira kama hayo. Na ya pili asuftaja, inaitwa suftaja. Suftaja anasema wa hiya mimma yalhaq bil hawala aidha, na hii ni ile ambayo inaingia kwenye hawala pia. Wa hiya ibaratu an kitabi, na hii ni ibara au ina maana ya kuandika au ruqa au kutumia fax. Yaktubuha, anaandika mtu. Yaktubuha almustaqridhu, anaandika yule ambaye aliyekopa. Lilmuqridhi, kwenda kwa yule aliyekopesha, au naibi au naibu wake, fi baladin akhara, kwenda mji mwingine, liwafiahu almuqridha, ili aweze kumlipa huyo anayedai aliyekopesha. Au an yuqridha insanun, au kumkopesha binadamu. An yuqridha insanun akhar, au kukopesha mwanadamu mwingine, qardan, mkopo, fi baladin, katika mji mwingine, liwafiahu almuqtarid, ili liwafiahu almuqtarid, liwafiahu almuqtarid au naibi ila almuqrid, ili aweze kuilipa hiyo yule mdaiwa kwenda kwa yule anayemdai, au naibi au naibu wake, fi baladin akhara, kwenda kwenye mji mwingine. Falwaraqa allati yaktubuha, ile cheki ambaye yeye anaiandika, almuqtarid bidhalika, yule ambaye anayedaiwa kwa jambo hilo, tusamma suftaja, inaitwa ni suftaja. Yani wewe kuna mtu yuko mji mwingine na kudai, sasa wewe unampelekea mwingine katika mji ule ambaye anayedaiwa, wewe uko mbali, sasa unamhamishia fedha yeye, alafu yeye anakwenda kumlipa yule ambaye anamdai. Kwa hiyo mdai na mdaiwa wako mji mmoja, wewe ambao unafanya hiyo hawa unamsaidia uko mji mwingine. Kwa hiyo unamwandikia yule ambaye anayedaiwa, alafu yeye akishachukua anampelekea nani? Yule ambaye anayemdai. Tofauti na ya mwanzo ilivyokuwa ni kwamba moja kwa moja anahamisha deni kwa yule, yeye ndo mtu alipana kule. Lakini sasa hivi mimi ninacho, kwa hiyo sina haja ya kusema nichukue deni moja kwa moja, mimi nampelekea yule anayedaiwa, yeye kisha anafanya nini? Anampelekea yule anayemdai katika eneo lake kwa njia ya muamala huo. Anasema neno hili linaitwa suftaja, wa hiya kalimatun farisia mu'raba, ni neno la Kifaris ambalo ni mu'raba, linatumika katika lugha ya Kiarabu, lakini asli neno hilo ni neno la Kifaris, Furs manake. Wakad manaaha qaumun, kuna baadhi ya watu wamesema hiyo isifanyike. Wasahihu jawazuha, lakini kauli sahihi inajuzu. Kwa nini sijuzu jamani? Mimi namwandikia bwana kupitia benki, bwana achukue fedha fulani ambazo yeye anadaiwa kule, akishapokea anampelekea yule anayemdai. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema isifanyike hivyo, lakini wanasema hapana, sahihi inajuzu. Idh fiha maslahatun litarfaini, kwani ndani yake kuna maslaha ya pande mbili. Yule anayedai atapata pesa yake haraka, au sivyo? Yule anayedaiwa atapumzika roho yake, atakuwa dhamana ya shamwondokea. Sasa kwa nini siwe hivyo? Min ghairi dharari, hapa hakuna dhara yoyote, ala wahid minhum, kwa moja katika hao wawili. Wala mahdhuru shar'i, wa jambo hilo si haramu kisheria. Wala mahdhuru shar'i, jambo hilo si haramu kisheria. Kwa hiyo inakubalika aina hii ya muamala wa kileo, kumsaidia mtu anayedaiwa kumpelekea yule ambaye anamdai katika mtazamo na mazingira kama haya. Ndugu zangu, tunaona raha na faida ya Uislamu. Haya yote haya yanakuwa magumu sana, naonana kama hayaonekani kwa sababu nguvu inaisimamia haya haipo. Kwa hiyo ikitokezea wakati na wewe uko hai, dunia au eneo husika katika kipande cha ardhi kikawa kinaishi Kiislamu na wewe ukawa miongoni mwa hao, ama hakuna raha utakayoiona wewe. Wa inna min naimi fi dunya Yakfika alislamu neema. Na katika neema kubwa duniani, basi wallahi inakutosha Uislamu kwamba ni neema. Maneno haya anasema Saidina Ali ambaye yeye ameishi katika Islamic State akiwa chini ya Mtume salama, chini ya Bakari, chini ya Umari, chini ya Uthmani, na yeye akasimamia, anasema wa inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema. Kama unataka neema duniani, ndugu yangu, system ya maisha, basi Uislamu ndio ukamate nafasi. Hakuna raha kama hiyo. Dunia itakuwa the best place to live, ni sehemu nzuri sana kuishi ikiwa ni mazingira kama hayo. Hakuna kuoneana, kila mmoja anapata haki yake sawa, unalala kwa amani, hakuna hofu, mnyonge anasaidiwa kwa mujibu wa sheria. Haitokezei tajiri akawa tajiri kupita kiasi ambacho mnyonge anakosa. Tajiri atakuwa tajiri, lakini mnyonge pia naye atakuwa na fadhali, kwa sababu kuna miamala itakuwa ndani yake inapita. Acha zaka ambayo itakayotolewa, kuna haki nyingine ya mali, sadakati, tutuati ambazo tutakuwa tunasaidiana, watu wanapeana. Tafu kama hizi kwenye Uislamu ndo zinafanya kazi, lakini nje ya Islamic system inakuwa ni tabu sana, kwa sababu mfumo uliokuwepo ni mfumo kandamizi.